Watu wachache sana ambao waga wanaweza wakaingia kwenye maombi wakamwambia Mungu, ninakushukuru kwa neema yako, asante kwa sababu unanipenda. Ninajua yako mambo mengi sana ambayo nimeweka kwenye malengo yangu, lakini yapo mengi ambayo kuna wanadamu wananikusudia, inawezekana ni mabaya siyajui, au inawezekana mazuri siyajui. Kuna wanadamu au kuna roho zinanikusudia. Inawezekana shetani naye kuna mipango yake ameiweka na sitarajii lini kitatokea. Inawezekana kuna ugonjwa unataka unipate miaka 5 ijayo. Mungu, ninaomba unisaidie. Inawezekana shetani amepanga shambulio la moyo wangu au ugonjwa wa presha miaka 20 ijayo. Inawezekana hao watoto wangu Mungu unanisaidia, wanakuwa wanaendelea vizuri, baada ya miaka 20 kuna vifo vya ghafla vimepangwa kwa ajili yao. Ni watu wachache sana waga wanaingia kwenye maombi ya namna hiyo.
Matendo ya Mungu yapita fahamu. Oh, ni nani?
Ni siku yetu ya 6, tumebakisha siku 2 mbele yetu. Tunalibariki jina lako kwa sababu tunaona umbali mrefu umetutoa na tunakoelekea pia sio parahisi, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu uko juu yetu, umetutia mafuta wote wale wanaosikiliza na mimi ninayesema, basi tufundishe wote sawa na neno lako, ukatoa yale yote ambayo Kristo angalituambia na utupe habari, kwa damu na kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Leo twende kwenye jambo la 4. Kwa wale ambao ni siku ya kwanza wanafika, somo letu nasema jiandae vizuri ikiwa utakutana na usiyo yatarajia, mazuri na mabaya. Jiandae vizuri ikiwa utakutana na usiyo yatarajia, mazuri na mabaya. Tulikotoka ni mbali, watu wa Mungu, siwezi kusema naweza nikayarudia yote, naomba tu niendelee mbele. Tumeshajifunza mambo kama matatu ya kujiandaa vizuri ikiwa utakutana na usiyo yatarajia. Na jambo la mwisho tulikuwa tukiliangalia jana, kujua sababu za kila jambo linalokutokea na faida yake. Jana tukaangalia hilo. Leo naomba niingie ndani kidogo, namna ya kujiandaa vizuri ikiwa utakutana na usiyotarajia. Ifanye imani yako katika Kristo Yesu kuwa shupavu na thabiti. Ifanye imani yako katika Kristo Yesu kuwa shupavu na thabiti, ili uwe na uwezo wa kukabili kila jambo hata kama hukulitarajia. Ifanye imani yako katika Kristo Yesu kuwa shupavu na thabiti, ili uweze kukabiliana na kila jambo hata kama hukulitarajia. Sasa ukisoma ndani ya Biblia unakutana na watu wenye imani kama makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni watu wenye imani thabiti. Kundi la pili ni watu wenye imani shupavu, na kundi la tatu ni watu wenye imani kigeugeu. Wote hao unawakuta ndani ya Biblia, na nitakupa tafsiri zao ili ikusaidie kabla sijakusomea mistari kadhaa. Mtu ambaye ana imani shupavu ni mtu ambaye yuko tayari kutaabika na kuteseka na hata kupata mabaya kwa ajili ya mambo ambayo anayatarajia huko mbele, hata kama hana uhakika sana, lakini yuko tayari kutaabika na kuteseka kweli kweli, ili mradi tu apate kile ambacho yeye anakitaka. Huyu ni mtu shupavu. Ukisoma vizuri habari za Paulo na nyaraka zake, utagundua ni mtu aliyekuwa na imani shupavu, kwa sababu mambo anayoyaeleza unaweza ukatamani kwenda mbinguni siku hiyo hiyo, alafu mwisho wa siku anaanza kusema mimi mwenyewe kwa kweli naichuchumilia taji nipate hiyo mede ya thawabu. Yaani anaanza kuieleza, utafikiri yeye tayari amekwisha ipata na yuko tayari kupambana na kila hali, utafikiri tayari ameshaipata hiyo mede ya thawabu. Na unajua kuna watu wana uwezo wa kufanya vitu na kuonyesha mambo na kuyasema, utafikiri wao wameshayapata. Ni kama vile ukisoma habari za Yakobo anavyoelezea ulimi, utafikiri yeye hana. Umewahi kusoma habari za Yakobo anavyoelezea ulimi?
Ulimi ni kiungo kidogo, ulimi sijui nini, haufugiki. Utafikiri yeye hana ulimi. Sasa Paulo ni mmoja wa watu waliokuwa na imani shupavu. Lakini pia kuna watu wenye imani thabiti. Mtu mwenye imani thabiti maana yake ni mtu ambaye akiwa kwenye imani fulani, haijalishi ni mbaya au ni nzuri, hauwezi kumbadilisha kumpeleka kwenye imani nyingine. Ngoja nirudie tena. Mtu mwenye imani thabiti ni mtu ambaye imani yake haijalishi kwamba ni mbaya au haijalishi kwamba ni nzuri, akishaweka msimamo na uthabiti wake hauwezi kumbadilisha kwenye imani yake. Sasa ni heri mtu huyo akawa na imani kwenye Kristo Yesu. Lakini kuna watu wana imani, wanaamini Mungu ambaye una uhakika kabisa ukifuatilia sio Mungu wa kweli, lakini huwezi kuwageuza. Wana imani thabiti. Sasa nilikuwa natamani kila Mkristo ambaye kweli amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake awe na imani thabiti. Ndani ya Biblia mzee Yakobo ni mtu mwenye imani thabiti. Alikuwa ameweka malengo kwa ajili ya kutaka kumchukua Raheli. Wakafanya walivyofanya, wakamletea Lea. Jamaa akakomaa tena miaka 7 anatafuta Raheli. Ndani yake hataki kuyumbishwa, hataki kugeuzwa, hataki kupewa kitu ambacho hajakitaka. Sasa unisikilize vizuri mtu wa Mungu, itakusaidia hapa. Kuna watu ambao wana imani shupavu. Tunaposema mtu mwenye imani thabiti, maana yake imani aliyokuwa nayo imechanganywa na msimamo. Hebu sema msimamo. Sema tena msimamo. Mara nyingi sana ukitaka imani yako iwe thabiti, unachukua imani yako ulio nayo katika Kristo Yesu, unachanganya na msimamo ulio nao katika Kristo Yesu. Ngoja nikusaidie. Tafsiri ya msimamo maana yake sitachukua nilichokikuta eti kwa sababu nimekosa nilichokifuata. Ngoja nirudie tena tafsiri ya msimamo. Msimamo maana yake sitachukua nilichokikuta eti kwa sababu tu nimekosa nilichokifuata. Labda tujikumbushe kidogo. Tunawakumbuka wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Watu wengi wanahisi Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na imani, waliokolewa na imani. Wale ndugu waliokolewa na msimamo. Ngoja nikuonyeshe Danieli sura ya 3. Nianze kukupeleka kidogo kidogo kwenye maandiko mpaka tutakuja kutokea mahali pazuri. Danieli sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 14. Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 14. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na ile tanuru iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Angalia mstari wa 18 ndio uliokuwa na uwinda. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Mstari wa 18 unaongea kitu tofauti na mstari wa 17. Mstari wa 17 unasema Mungu wetu tunayemtumikia yeye atatuokoa na hiyo tanuru iwakayo moto na kutuokoa na mikono yako, e Nebukadneza. Hiyo ni imani. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mstari wa 18 wanaingiza kitu cha ajabu sana. Wanasema basi kama si hivyo, maana yake hata kama Hiyo sanamu. Hiyo sio imani, ni msimamo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sawa sana mtu anayesema mimi siumwi, hiyo ni imani. Alafu anaongezea mbele, na hata nikiumwa mimi sifi. Sasa anaanza kuweka msimamo. Na hata nikifa mimi siwezi kuoza. Na hata nikioza sinuki. Na hata nikinuka nitakuwa perfume. Hiyo sio imani, huo ni msimamo. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ingelitosha kina Shadrach, Meshach, kina Abednego kusema kwamba Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa na huo moto, akaishi hapo. Wakaongeza mbele wakasema hata kama hatatuokoa, tayari walishakuwa wametoka kwenye imani, wameingia kwenye msimamo. Na ndivyo inavyotakiwa katika Kristo Yesu, kiasi kwamba kuna wakati unaona mazingira na kile unachokiomba ni kama vile hakitatokea, unachomoa gia ya imani, unatundika gia ya msimamo. Hata kama sijapata bado yeye ni Bwana, hata kama hajaniponya bado nitamwabudu, hata kama hajaniokoa bado nitamtumikia, hata kama hajanipa, haijalishi amenipa sawa, hajanipa sawa, yeye bado atakuwa ni Mungu wangu. Nimepata hela sawa, sijapata hela sawa, yeye bado nitamwabudu. Nimeinuliwa sawa, sijainuliwa sawa, bado nitamtumikia kama Bwana. Hiyo ni imani thabiti ambayo imechukuliwa imani, imepachikwa na msimamo. Hebu weka mikono juu yako namna hii, sema nitakuwa na imani alafu nitakuwa na msimamo kwa jina la Yesu. Haya ni mambo ya msingi sana. Kuna wakati unakutana na jambo ambalo hujalitarajia kabisa kwenye maisha yako na linatamani likutoe kwenye imani. Ayubu anasema Ayubu bwana ni mzee mmoja anafurahisha sana. Akikaa mbele ya mke wake anaongea tofauti na akikaa peke yake. Mke wake anamwambia kufuru ufe. Anasema wewe unaongea kama wanawake wapumbavu. Bwana atupe tu mema, mabaya yaende kwa nani? Ngoja akikaa peke yake. Wewe Mungu, ilikuwaje hujaniona mimi mwenye haki? Ilaaniwe ile siku niliyozaliwa. Akikaa mbele za watu huko, huo ni msimamo. Labda ngoja niweke kitu cha ajabu kikusaidie kwenye maisha yako. Kanuni ya watu waliookoka, unalia kwa Mungu, unacheka kwa watu. Hichi kitu kusaidie sana, usije ukalia mbele za watu. Unaenda kulia mbele za Bwana, unacheka kwa nani? Kwa watu. Na watu wakikuona kama vile una shida, lakini wewe mwenyewe unajua uhalisia. Sikiliza habari za Musa. Maandiko yanatuambia katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 14. Kitu cha ajabu kilichofanyika katika kitabu cha Kutoka sura ya 14. Twende Kutoka sura ya 14 nikuonyeshe kitu. Mungu anataka kutufundisha kitu cha ajabu sana. Naamini kuna watu katika semina hii hawatakuwa kama walivyokuwa mwanzoni kwa jina la Yesu. Angalia Kutoka sura ya 14 uone kitu cha ajabu ambacho sio kama watu wengi wamekiangalia kwa makini. Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 10. Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa. Angalia kitu cha ajabu, wana wa Israeli wakamlilia Bwana, lakini maneno wakamwambia Musa. Umeelewa hizo sentensi? Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, ila maneno wakamwambia nani? Musa. Angalia ulichomwambia Musa. Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Kumbe tafsiri ya kawaida, Musa naye alilia. Ngoja asangalia. Akamwambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Sasa ngoja tufanye hivi, tuchukue mstari wa 16 wa 15 tuusome uwe kama mstari wa 14, alafu tuchukue mstari wa 14 tuufanye wa 15. Unanielewa sawa sawa, mtu wa Mungu? Tuchukue mstari wa 15 tuusome kama wa 14, alafu tuchukue mstari wa 13 na wa 14 ndio tuusome kama wa 14 na 15. Unanielewa eh? Angalia tutakavyogeuza. Mstari wa 15 ndio tufanye kama ndio mstari wa 13. Anasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Maana yake kabla Musa hajapata ujasiri wa kwenda kuambia wana wa Israeli, kuna mahali alikuwa anaenda kulia. Sasa Musa akienda huku, Mungu sasa ndo nini sasa hii ndo nini mimi napigwa mawe hapa? Akiambiwa waambie wasiogope, akirudi huku sikilizeni bwana, hawa jamaa mnawaona hamtawaona tena. Ana siri, kuna mahali analilia ili akitoka huku nje aweze kucheka. Katika maisha yako usije ukalia mbele za wanadamu, kwa sababu nusu ya watu watakuangalia hawana cha kukusaidia, robo yake wana shida kuliko wewe, robo waliobaki hawawezi kuangalia, watakuangalia watakucheka. Wewe tafuta mahali pa kulia, ukija kwa wanadamu unacheka, kwa sababu unajua wanadamu na wewe wana shida kama ulizonazo wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Najaribu kwanza kukuonyesha namna ambavyo msimamo na uthabiti wa imani unatengenezwa. Lazima uwe na mahali pa kulilia kwanza. Hata kama watu wengine wanakuona unaendelea mbele, wewe una siri yako. Kwa kweli kabisa Mungu unajua. Bwana libarikiwe. Kuna wakati lazima uwe na imani shupavu na imani thabiti. Sasa angalia kitabu cha Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza na wa pili, mtu wa Mungu. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko matakatifu yanasema katika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima mioyoni mwa bahari. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapotetemeka nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Hichi sio kitu cha kawaida. Ni lazima ndani yako uwe na imani ya ajabu sana, kiasi kwamba milima inatetemeka, wewe unakaa unaiangalia. Bahari inatikisika na milima iliyoko baharini, wewe una shida. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kitu kirahisi. Angalia kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Si umeanza kunielewa mtu wa Mungu eh? Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Kwa sababu hiyo, Timotheo wa pili 1:12. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile kilichowekwa amana kwake hata siku ile. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya wala sitahayari, kwa sababu ninamjua yeye niliyemwamini. Sasa hii sio jambo la kawaida. Paulo wanaojua ameeleza baadhi ya mateso aliyopitia. Anasema kwa baadhi ya watu nilipigwa mijeledi mapigo 40 kasoro moja, nimefanywa hivi na hivi, nimeteswa hivi, lakini pamoja na hayo yote sitahayari, ninamjua yeye niliyemwamini. Wapo watu ambao wanaweza kumwacha Yesu kwa sababu wamesimangwa, wamesemwa, wamedhihakiwa, watu wamewatusi, au kwa namna moja ama nyingine watu wamewakwaza, wanamwacha Yesu. Unajaribu kujiuliza watu kama hawa imani zao waliziweka kwa watu au waliziweka kwa Yesu? Wajaribu kujiuliza watu kama hawa katika mambo madogo kama haya, hawajapigwa vijeredi bado, hawajawekwa kukatwa vichwa bado, wamesema tu na maneno, wameanza kukimbia. Je, wakikutana na vita watafanyaje? Sasa ndio maana kufundisha, unapokutana na jambo ambalo hujalitarajia, jaribu kujizoeza kuanzia leo, imani yako iwe thabiti na shupavu, kiasi kwamba haijalishi limetokea jambo la namna gani, ndani yako wewe wala hautetemeki. Haijalishi limekuja jambo kwa kweli kabisa linatisha, linatisha kabisa. Hujai kuwaza unalala na mwanao hapa, ghafla anaanza kulia, homa kali imepanda. Wazazi wengi waga wana taharuki. Kabla hujataharuki, weka mkono kwanza juu yake, alafu kimaliza ndo anza kufanya mambo mengine, kwa sababu mengine yanakuwa ni kujaribu imani yako tu. Hujai kuona mtu anaugua, unamfikisha hospitali, wanapima, wanasema hamna kitu, na homa imeshuka pale pale. Shetani alikuwa anajaribu kutesti kwamba unaweza kufanya kitu chochote cha kiroho. Hakuna kitu ambacho nimejifunza kwenye Biblia na nilijaribu kumfundisha mke wangu mara kwa mara, kwa sababu mara nyingi anakaa peke yake na mtoto, mimi nakuwa nasafiri sana, kama yule mama Mshunami ambaye alipewa mtoto na Elisha. Maandiko yanasema yule mtoto aliugua kichwa akafa. Alafu akumwambia mume wake. Alichokifanya akamwambia mwendesha punda, nichukue mimi na mtoto. Alafu akamwacha mtoto akamwambia nichukue nipeleke kwa Elisha. Alafu kiza alichomwambia, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Kitu cha ajabu nilichokishangaa, yule mama akaenda mpaka akakutana na mtumishi wa Elisha, Gehazi. Gehazi alimuuliza, je, unakotoka ni salama?
Akamwambia ni salama kabisa. Amefiwa na mtoto. Biblia inasema alipofika kwa Elisha akamng'ang'ania miguu mpaka Gehazi akataka kumtoa. Elisha akamwambia, naona kuna uchungu mwingi ndani yake na sijui kwa nini Mungu hakuniambia. Nimejaribu kuwaza huyu mama ndani yake alikuwa anajisikiaje? Amefiwa na mtoto, amemfungia chumbani, anawaza kwenda kutafuta muujiza kwanza kabla ya kupiga yowe. Sio kitu rahisi. Umefukuzwa kazi, kabla hujaanza kutukana kwanza, kabla hujaanza kulalamika, uingie kwenye maombi kwanza ya mzigo ya siku 4 au 5. Sio kitu rahisi. Umekutana na jambo baya kweli kweli, alafu eti uingie kwanza kuomba au uweke sema mimi nina imani haina shida, Bwana atatenda. Kwa hiyo naomba kwanza, alafu unachanganyikiwa kabisa. Lakini lazima ndani yako usiwe mwepesi wa kukurupuka na kuanza kufanya vitu hata kama haujavitarajia vilivyotokea. Kwanza ndani yako imani yako lazima iwe inaweza kukinga, na ndio maana Biblia inasema muwe na ngao ya imani ambayo inaweza kuzima mishale ya moto ya yule adui, kwa sababu mingine ni mishale ya moto inakuja inajaribu kutaka kupenya. Lazima uwe na imani ya kusaidia kwanza ile mishale iweze kupoa, alafu ndio uanze kurusha mashambulizi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Nehemia sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 13. Nehemia sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 13. Maandiko yanasema katika Nehemia sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 13. Nehemia 6:10-13. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Hebu sema, je, mtu kama mimi nikimbie? Sema tena kwa sauti, je, mtu kama mimi nikimbie? Hilo swali la msingi sana. Angalia mistari inayofuata. Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Mstari wa 12, nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu. Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nikafanye hivyo na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishitumie. Ni kitu cha ajabu sana. Huyu ni nabii wa Bwana kabisa. Nehemia amepewa wito wa kujenga mji wa Yerusalemu na kuta zilizoanguka na malango yaliyoteketezwa. Na tangu ameanza hiyo kazi, kina Tobia na kina Sanbalati wakaanza kupiga kelele. Wamemwambia maneno mengi sana, mara unataka kujitenga, mara unataka kuwatawala watu. Nehemia hakuwasikiliza, akaendelea kujenga, akaendelea kujenga, akaendelea kujenga. Wakabidi waje na plani B. Plani B wakaajiri nabii. Yule nabii akamwambia, naomba leo ukimbie uingie nyumbani mwa Bwana, maana wanataka kuja kukuua. Sikiliza Nehemia alipomwambia, je, mtu kama mimi nikimbie? Maana yake wapo watu wa kukimbia kimbia, lakini sio mtu kama mimi. Wapo watu wa kukurupuka na kuondoka, lakini sio mimi. Kuna watu wa hizo type za kukimbia kimbia, lakini sio mimi. Nami natamani matatizo yanapokuja, kuna watu wa kukimbia kimbia, lakini sio wewe mtu wa mahali hapa unanisikiliza. Wapo watu ambao wa kulalamika lalamika, lakini sio wewe wa kulalamika. Wapo watu ambao wa kutukana tukana, lakini sio wewe wa kutukana tukana. Wapo watu ambao wa kulaani laani, lakini sio wewe. Hebu jiulize swali, sema kwa sauti namna hii, sema, je, mtu kama mimi? Hebu sema tena, je, mtu kama mimi? Alafu hebu jiangalie, jiangalie. Hivi kweli wewe, hebu jiangalie, jiangalie tu. Jiangalie, wewe ndo wa kukimbia matatizo wewe? Kweli wewe ndo wa kumkimbia shetani wewe? Wewe ndo wa kushindwa na magonjwa wewe? Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sio mtu kama mimi, sio wa kukimbia matatizo, sio wa kukimbia magonjwa. Nitakabiliana nayo kwa imani, kwa jina la Yesu. Nehemia akasema mtu kama mimi? Hey, yani mimi? Labda wengine. Kweli mimi? Hebu nenda ukifika sehemu tafuta diary alafu andika pale, je, mtu kama mimi nikimbie? Nehemia alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Alafu angalia kitu cha ajabu mbele ya safari, akasema kumbe nikaja kutambua sio Mungu aliyemtuma. Kuna watu wamemwajiri.
Alafu angalia kitu cha ajabu alichosema, wamemwajiri ili kwamba mimi hapa nikimbie. Kwa sababu hiyo aliajiriwa ili niogope, nikafanya hivyo na kutenda dhambi, kisha wawe nazo habari mbaya ili wanishutumie. Kwa hiyo walikuwa wamefanya hivi ili akishakimbia Nehemia wapate neno la kumshtaki. Wachungaji, kuna mambo mengine yanasemwa sio kwa sababu ni ya kweli, ili nyinyi mpate kitu cha kusema, ili nyinyi mumkosee Mungu, wapate kitu cha kuwashutumia. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, kuna maneno mengine yanasemwa kwa ajili yako sio ya kweli, ili wanajaribu kukuchokonoa chokonoa ili wewe ukasirike, alafu ufanye kitu kibaya, wapate kitu cha kusema kwa ajili yako. Akasema kumbe lengo lao walikuwa wanatafuta kitu cha kusema tu. Yaani mimi nikitenda dhambi wao wapate kunishutumia, waanze kusema alisema ameokoka, si mmeona hamna kitu pale, si tulijua tu. Ndio kilichofanyika hapa. Wanajaribu kumtisha Nehemia. Nehemia akishakimbia wao wapate maneno ya kusema. Kuna watu wanafanya, kuna vitu shetani anafanya ili wewe uache kuhubiri neno, uache kuimba, uache kuomba, ili apate kitu cha kusema mbele za Bwana. Si unamuona uliyekuwa unasema mzuri, ameshakimbia tayari, ameshaacha tayari. Unaona njaa ya mwezi mmoja tu tayari ameshaacha imani, hayupo tena. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani yako lazima uwe na uthabiti. Naomba nimalizie hapa alafu tupate muda wa kuomba kidogo tu, kidogo tu. Samweli wa kwanza 17:45 mpaka 48. Samweli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 mpaka 48. Maandiko yanasema katika Samweli wa kwanza 17:45 mpaka 48, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Mstari wa 48, angalia. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Umesikia sentensi? Baada ya Daudi kuongea yale maneno, lile jamaa likapata hasira. Akasema, wewe le wewe, hicho kichwa chako hicho nakata. Alafu hao Wafilisti hawa miili yao yote inakuwa mizoga. Biblia inasema yule Mfilisti akajiinua ili amkimbilie Daudi. Biblia inasema Daudi naye akapiga mbio akamwelekea yule Mfilisti. Nisikilize, usikubali kila wakati shetani akufukuze, wakati mwingine na wewe mfukuzie. Narudia tena, usikubali kila wakati shetani akufukuze, wakati mwingine na wewe mfanyeje? Mfukuzie. Kuna mambo ya kuyafukuza na kuna mengine ya kuyafukuzia. Yesu nisaidie. Hii mpya na yenyewe nzuri. Kuna mambo ya kuyafukuza na kuna mengine ya kuyafukuzia. Mratibu wangu njoo, mratibu wangu njoo. Dakika moja nitoe mfano. Tufanye mfano. Tufanye mfano. Wewe sio shetani, mfano. Mfano. Nisikilize. Kuna kusema toka kwa jina la Yesu. Anaenda, anarudi. Kwa hiyo mara ya pili toka, anatoka shetani, huwaga na tabia, anarudi. Sasa huko ni kumfukuza, lakini kuna ile nilikwambia hivi, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Unamtoa mpaka nje ya mipaka yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo inavyotakiwa katika imani. Kuna magonjwa mengine umekemea mara moja yamerudi, umekemea mara mbili yamerudi. Jua kabisa yanaenda mpaka nje ya mipaka, alafu inarudi. Unatakiwa uyatoe mpaka nje ya mipaka kabisa. Kuna mambo ya kuyafukuza, lakini mengine ni ya kuyafukuzia kwa jina la Yesu. Biblia inasema yule Mfilisti alipoinuka amkimbilie Daudi, akajua Daudi kwa sababu ni mdogo atageuka akimbie. Daudi akasema, hey, unakuja wewe na mimi nakuja, nakutana na wewe uso kwa uso, nakutana na hilo jeshi lako lote, niko peke yangu kwenye hili bonde, usitegemee nitakupa kisogo. Leo hapa hakuna mtu kumpa kisogo. Biblia inasema amejiinua kuja, Daudi naye akapiga mbio, alafu akaingiza mkono kwenye mkoba wake ule wa kichungaji, akatoa lile jiwe laini, sio Maombi yake alikuwa anaomba, anaombaje? Inawezekana alikuwa sema kwa jina la Yesu, jiwe hili lipate kibali kwenye kipaji cha uso cha Goliati, likalenge pale pale linakotakiwa. Nisikilize vizuri, kwa hali ya kawaida Daudi alirusha jiwe, Roho Mtakatifu kazi yake ni kupeleka shabaha. Ngoja niseme tena, Daudi alirusha jiwe, Roho Mtakatifu kazi yake ni kupeleka shabaha. Wewe kazi yako tu ni kuomba, Roho Mtakatifu atapeleka maombi pale anapostahili na katika eneo analostahili kwa jina la Yesu. Ukishakuwa namna hiyo, usiyakimbie matatizo mengine, yakimbilie. Inatosha, inatosha, inatosha. Funika macho yako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa zawadi hii. Asante, umetupa muda mzuri wa kujifunza. Tunatamani imani zetu ziwe shupavu na ziwe thabiti. Matatizo yanayokuja na dhiki tupatayo njiani ni kidogo tukilinganisha na thawabu tunayongojea. Mungu, tumekutenda dhambi, tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Wakati mwingine tumeiacha imani kwa sababu ya sababu za kibinadamu za kawaida tu. Asante Kristo kwa sababu uko hapa. Wakati umefunika macho yako, nataka niseme swali hili la muhimu. Kama kuna mtu anataka kutengeneza maisha yako na Yesu, nashukuru, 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 nashukuru. Nyosha tu, nyosha, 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 nyosha. Wewe unataka kutengeneza maisha yako na Yesu, huu ni wakati wa muhimu sana. Huu ni wakati wa muhimu sana. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Endelea kufunika macho hivyo hivyo. Endelea kufunika macho hivyo hivyo. Wewe uliyenyosha mkono wako, simama hapo juu. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama tu, usiogope. Simama, usiogope. Usiogope. Asante, asante. Nashukuru, nashukuru. Oh, nashukuru. Nashukuru, nashukuru. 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 Nashukuru uliyesimama. Huu ni wakati wa muhimu sana. Oh, asante. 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 Wakati umesimama hapo, fungua hatua zako, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea tu, usiogope. Mpaka hapo. Mpaka hapo. Sogea mbele tena kidogo. Basi hapo hapo. Naomba tusimame katika mistari mizuri. Tusimame katika mistari, kuwe na mistari kati ya watu na watu. Njoo kwa Yesu tu kama unajisikia kuja, endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja tu. Tuweke mistari vizuri, kuwe na nafasi humo njiani. Wewe uliyekuja hapa mbele, tutakaribisha viongozi na wahudumu wachache watatusaidia kugawa kadi hizo. Kama kuna wahudumu watusaidie. Naomba na moja hapa ili niweze kutoa maelekezo vizuri. Asante. Utachukua hii kadi utajaza. Usiondoke bila kujaza na kuirudisha kwa wahudumu. Pale juu imeandikwa fomu ya kukata shauri. Utaandika jina lako kamili, mawasiliano au anwani, kama una namba ya simu au mtaa unakotokea utaandika pale kwenye eneo anwani, utaandika mtaa unaotokea. Kama una namba ya simu utaandika pale. Chini pameandikwa, je, umewahi kuwa Mkristo? Kama umewahi kuwa Mkristo utaandika ndio. Alafu pale chini tena pameandikwa dhehebu lako. Hii inatusaidia ukijaza dhehebu lako kupeleka Jina lako kwa mchungaji husika wa eneo unalotokea. Amen. Kwa ukituandikia, maana hapa tuko madhehebu tofauti tofauti. Utatuandikia Pentecoste, AICT, Anglican, KKT, Moravian au kanisa lolote. Ukituandikia pale, maana haya majina sisi tukiandika tunayadirect moja kwa moja kwenye kanisa lako. Amen. Ili wajue kwamba umekata shauri na umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili wajue namna ya kukusaidia na kukulea. Amen. Kwa hiyo usiache kuandika na kujaza hii kadi. Wahudumu mnaweza mkaendelea kugawa tu. Mnaweza tukaendelea kugawa haraka haraka ili tuweze kuongoza sala ya toba, tutoe sadaka afu tuweze kuondoka. Kuna watu wameshajaza Jumapili iliyopita. Kama ulishajaza usichukue kujaza. Kama haujawahi ndio unachukua. Nyosha mikono yako miwili juu namna hii. Wewe uliyekaa kule nyuma, nyosha mkono wako mmoja mbele hapa kuelekea hawa watu. Alafu fuatisha maneno haya pamoja nami. Watu wote, mkutano mzima mpaka kule nyuma na wote ulioko hapa mbele, tamka maneno haya kwa furaha, jisikie amani kabisa. Amani, wala usipate shida. Sema, "Ee Bwana Yesu." Ongeza sauti yako na watu wote mtusaidie tuliopo hapa. Sema, "Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa kunifia msalabani kwa ajili yangu na dhambi zangu. Ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unisamehe. Ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa ninatangaza kuokoka. Unipokee, unirehemu, unitakase na uniwezeshe kuishi maisha mapya ndani yako. Dhambi isinishinde kwa jina la Yesu. Nipe nguvu za kuishinda dhambi kwa jina la Yesu. Niwe mpya tangu leo. Nisaidie ee Bwana, nidumu ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Funika macho hivyo hivyo. Mungu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya watu hao ambao wamekiri sala hii. Wengine ni mara ya kwanza, wengine ni zaidi ya mara ya kwanza, lakini wote ninawakabidhi mikononi mwako. Uwapokee, uwakubali, uwatakabali, uwapokee Bwana, usiwaache wala kuwapungukia. Shetani, hawa watu wameshaondoka mikononi mwako, wameingia katika mikono ya mwana wa pendo la Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Neno lako linatuambia ulituokoa katika ufalme wa giza, ukatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Nasi tunajidhabihu mikononi mwako kwa damu na kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Watie nguvu Bwana, wawezeshe, watakase, waongoze, wainue tangu sasa na hata milele na milele. E Bwana, watakabali na kuwapokea kwa jina la Yesu. Amen. Naomba unisikize mtu wa Mungu. Jaza hiyo karatasi usije ukaondoka nayo, wakabidhi wahudumu. Ukimwona mtu yote amevaa kitambulisho, mkabidhi hiyo karatasi. Endelea kuhudhuria vipindi mbalimbali, kama kuna maombi kanisani kwako na kuabudu au vipindi vya kujifunza Biblia, hudhuria, usiache kuhudhuria, na Mungu atakusaidia, utasonga mbele. Amen. Mungu akusaidie, hudumu ndani ya Kristo, jisikie furaha, jisikie amani. Uamuzi uliofanya ni wa thamani kabisa kabisa katika maisha yako. Watu wote walio hapa, basi unaweza ukaweka makofi yako kwa Yesu kama sadaka. Weka makofi yako kwa Yesu kama sadaka wakati unarudi kwenda kukaa na kuandikisha hayo majina. Mungu, tunalibariki jina lako. Asante kwa zawadi ya siku ya leo. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Tunajidhabihu mikononi mwako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye. Amen. Basi tuketi, watu wa Mungu, tuketi taratibu tu. Unaweza ukaendelea tu hapo hapo, wala usipate shida. Jana tulikubaliana kwamba tutakuwa na maombi na tukakubaliana kwa baadhi ya watu kama wanaweza wakafunga basi tufunge, na lengo kubwa ilikuwa ni kuomba kwa ajili ya masuala ya utumishi na huduma, hasa baada ya maombi yetu ya siku ya jana nikiwa pamoja na watumishi wenzangu.
Na mratibu wetu akawa anaongoza ombi la masuala ya utumishi, akasema hebu tumwambie Mungu ainue watu watakaoweza kuendeleza huduma mbalimbali katika eneo la Nzega na makanisa yote. Kwa hiyo akawa amesoma mistari kadhaa, tukawa tunaomba. Lakini nilipotoka pale, yale maombi yaliendelea moyoni mwangu, na kama kuna kitu kinaendelea moyoni, basi ujue Mungu ana makusudi nacho. Kwa hiyo alipoendelea jana mchana, nikapata nafasi ya kuomba na Roho Mtakatifu akawa amenielekeza baadhi ya vitu kadhaa. Lakini jana tulikuwa na maombi maalum ya watu walioandika katika bahasha. Kwa nikaona tupate siku ikiwezekana tuombe leo kwa pamoja. Na nitaeleza mambo muhimu. Unaweza ukaandika mambo muhimu kuhusu utumishi. Mambo muhimu kuhusu utumishi. Mambo muhimu kuhusu utumishi. Kwa nitasema kwa haraka, nitasema matatu tu, alafu tutaomba, alafu tutaendelea na siku ya leo. Nitasema matatu tu, mambo muhimu kuhusu utumishi. Kwa hiyo itakuwa kama ni bonus kwenye DVD ya siku ya leo. Sasa wakati Roho Mtakatifu ananifunulia hivi vitu, alinikumbusha mwaka mmoja mtumishi mmoja alikuja jijini Dar es Salaam na semina. Baada ya kufundisha akauliza, mnatamani turudi tena? Na unajua watu wakibarikiwa wote wanapiga vigelegele na makofi na tukanyosha na mikono. Akasema basi mtuombee, manake msipoomba vizuri hatutaweza kuja. Moyoni nikasema, aisee, mtumishi analinga huyu. Yaani anatuambia tusipoomba vizuri hatakuja. Baadaye miaka kama minne mitano mbele, Roho Mtakatifu akanikumbusha lile jambo alipokuwa ananipa hii siri ya kwamba watumishi ni sisi ndio tunaomba. Mungu anajua demand iliyopo au uhitaji uliopo wa watumishi, lakini sisi ndio tunaomba watumishi, sio watumishi wanaomba kazi mbele za Mungu, ila wenye uhitaji ndio wanaomba utumishi, au wale wanaotaka kutumika ndio wanaomba. Kwa sababu kulingana na kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 2, Luka sura ya 10 mstari wa 2, maandiko yanasema, akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Asa angalia mstari kipengele kinachofuata, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hichi kitu kilinishangaza kidogo. Mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Alafu angalia anavyosema, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kama Bwana wa mavuno anajua mavuno ni ya kwake, kama Bwana wa mavuno anajua watendakazi ni wachache, kwa nini apeleki watendakazi mpaka watu waje kuomba kwanza? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaweza tukawa na uhitaji ndani ya kwaya, kunahitajika waimbaji labda wa sauti ya pili. Sasa hamwezi kupata waimbaji wa sauti ya pili au sauti ya tatu bila kuingia kwenye maombi kumwambia Bwana, tuletee watu ambao wanaweza kuimba sauti ya tatu. Unaanza kunielewa mtu wa Mungu? Tunahitaji labda watu wenye huduma, tunahitaji waombaji wa kutosha ndani ya kanisa. Usitegemee tu watakuja bila kuingia kwenye maombi na mzigo wa watu ambao watakuja wenye mzigo wa kuomba. Haya sisi amekuwa ni maombi yetu kila mahali tunakoenda. Huwa tunamwambiaga Mungu, tumetoka tumemaliza semina, hatutamani hii ya kwetu ndio iwe ya mwisho. Leta watu wengine na wengine watakaoweza kufanya zaidi mikutano na semina na huduma mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, zipo huduma zilizolala na nyingine zimekufa, lakini ni za muhimu zifanye kazi. Zipo huduma ambazo zimelala na nyingine zimekufa, lakini ni muhimu zifanye kazi. Angalia kitabu kile cha Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Habakuki sura ile Ya 3 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema. Sasa nipenda kile kipengele anachosema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Maana yake zipo kazi zimelala na ni wajibu wa sisi kumwambia Bwana azifufue. Ni kazi za kwake na yeye anaziona zimelala au anaziona zimekufa, lakini ametupa sisi jukumu na wajibu wa kuhakikisha kwamba zile kazi zinaamka. Kwa hiyo kama ndani yetu hatuna maono au ndani yetu hatuna kufunguliwa na kujua kwamba ni sisi ndio wenye jukumu la kumwambia Bwana azifufue hizo kazi, utakuta kuna watu wana huduma wengi sana zikalala na zisiinuke kabisa. Angalia kitabu cha Ezekieli sura ile ya 37 mstari wa kwanza. Haya maombi utayachukua na hii mistari utaendelea kuomba, kwa sababu hatutakuwa na muda mrefu sana yamkini, lakini utaendelea kuomba hata nyumbani, hata we mwenyewe unajiombea. Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza na kuendelea, maandiko yanasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Sasa angalia mstari wa 3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa na mfupa mwenziwe. Nami nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, kawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote za pande za nne za pepo, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikawaingia, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Hebu sema jeshi kubwa mno. Umewahi kuwaza tafsiri yake ni kwamba mtu mmoja anaweza akasimama wakainuka watu wengi zaidi kuliko wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jeshi kubwa mno. Aliyetoa unabii ni mtu mmoja, Ezekieli. Aliyeongea ni mtu mmoja. Inawezekana Ezekieli alikuwa anajiona kwenye ile nchi ni yeye peke yake ndo mtumishi aliyebaki. Maandiko anasema pumzi ilipokuja wakasimama jeshi kubwa mno. Inawezekana uko ndani ya kanisa na wewe peke yako yamkini ndo ni mwalimu. Unajua kwa nini uko peke yako? Ni kwa sababu hujaomba wengine waje, una uchoyo ndani. Inawezekana wewe peke yako ndo mwimbaji na unashangilia kwa sababu wewe peke yako ni mwimbaji. Hiyo ni dalili ya uchoyo. Maana yake kuna watu wengi sana, jeshi kubwa mno halijainuka bado. Jina la Bwana libarikiwe. Halijainuka bado. Na ndio maana nawaambiaga watu mara nyingi namna hii, ukiona unafanya kitu kizuri na watu wanabarikiwa kwacho, alafu uko peke yako, jiulize mara mbili mbili. Lazima kuna mahali umezembea, kwa sababu lazima watokee watu kama wewe ambao wanaweza kufanya, ikiwezekana kama wewe au zaidi ya wewe. Sasa waga tunaogopa tunaogopa wakitokea zaidi yetu, tunaogopa wakitokea wanaweza kupiga kinanda zaidi yetu. Wakati mwingine tunaogopa, maana tukiwa walimu wa kwaya wengi posho zitapungua. Lakini ni muhimu sana tukatokea wengi zaidi. Sasa ngoja niseme jambo la mwisho alafu tuendelee kuomba. Ukishaomba huduma ziinuliwe, ukishaomba jeshi kubwa lije, uwaga kuna kipengele cha tatu ambacho ni cha muhimu, uwaga tunakisahau. Huduma zote zinatakiwa kulelewa. Hichi ni kipengele cha muhimu sana. Huduma zote Zinazoinuka zinatakiwa kulelewa. Kuzaa huduma sio kazi, kazi ni kulea huduma. Ngoja nirudie tena. Waswahili wazuri wanasema kuzaa si kazi, eh? Kazi ni kufanyaje? Kulea mwana. Nimeona huduma za watu wengi sana zinainuliwa kwenye maombi ya namna hii. Watu wanasimama wenye wito, vijana wenye hamu, wazee wenye hamu, wamama, wababa. Unaweza kukuta kanisani wanainuka manabii, mitume na watu wenye karama mbalimbali. Shida inakosekana wanapokosa kulelewa au wanapogoma kulelewa, ndio shida inapotokea. Sasa ningoja nikuonyeshe jambo la ajabu sana. Sijui kama hii mistari tumewahi kuisoma, hata wachungaji wanaweza hawajawahi kuisoma labda. Samweli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40. Moja ya vitabu ambavyo nimesoma mara nyingi sana ni kitabu cha Samweli. Labda sijui kwa sababu kina jina la kwangu. Samweli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40. Lakini tukianzia mstari wa 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika darii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, nasoma Samweli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika darii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mstari wa 40, akaichukua fimbo yake mkononi mwake, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Sasa nilipokuwa nasoma hii mistari, kuna vitu vya ajabu kwanza niliviona. Jambo la kwanza, kuna wito Daudi aliyokuwa amepewa, lakini Sauli alijaribu kumbadilishia. Kwa sababu wakati Daudi anataka kwenda kupigana na Goliati, Sauli alimpa mavazi yake yeye ndiyo Daudi avae. Maandiko yanasema Daudi alipojaribu kutembea akaona hajayazoea yale mambo na sio ya kwake, akamwambia kwa kweli, kwa kweli sijawahi kujaribu hivi. Nisikilize kwa makini, wito uliopewa ukiwa ni wa kwako, usijaribu kubadilishana na mwingine, hata kama wa mwenzako unaona ni mzuri kiasi gani. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, wito uliopewa ambao ni wa kwako, hata kama unaona wa mwenzako ni mzuri kiasi gani, usijaribu kubadilishana naye. Huo wito kama ni wa kwako, kaa kwenye huo wito wa kwako na utaufanya vizuri kuliko ukienda kwenye wito wa mwingine. Kwa sababu Mungu anasema, Biblia inasema Mungu ameifanya mwili wa mwanadamu kuwa viungo. Viungo vingine havionekani lakini ni vya muhimu sana. Hebu waza utumbo uliokuwa ndani, useme na mimi nataka kuonekana kama miguu, alafu utumbo utoke nje, utakuwa hai wewe? Na ndio shida iliyopo kwenye kanisa, utumbo unataka kujitokeza, damu na yenyewe inataka kujitokeza ionekane kwa nje, maini na yenyewe inataka ionekane jinsi yalivyo huko ndani. Na nataka nikwambie kwa jina la Yesu, kama umepewa wewe ni maini, wewe endelea tu kukaa ndani, hata kama hujulikani utakuwa maarufu tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia kitu cha ajabu kingine alichokisema Biblia inasema Daudi alipookota mawe matano laini akayaweka kwenye mkoba wa kichungaji. Naomba mnisikilize vizuri wachungaji na watumishi mlioko hapa. Ukisoma Biblia, Mungu ametoa huduma tano. Ya kwanza ni utume, ni unabii, ni ualimu, ni uinjilisti na uchungaji. Lakini kitu cha ajabu, huduma zote tano zinalelewa na mchungaji. Ngoja nirudie tena. Huduma zote tano zinalelewa na mchungaji. Biblia inasema akachukua yale mawe matano akayaweka kwenye mfuko wa kichungaji. Kwa hiyo mchungaji asipolea huduma hizo tano ni kosa. La pili, wewe mwenye huduma ukigoma kulelewa na mchungaji ni kosa. Kwa sababu huduma hizi zote zinalelewa kwenye mwamvuli wa kichungaji. Na ndio maana tutaenda kuomba leo hapa. Kuna watu, kuna huduma zitainuka, wengine zilikuwa zimelala tu, mnazo, wengine mnasumbuliwa na hofu tu, mko hapa, wito mnao ila hofu. Lakini cha mwisho, usije ukakubali kutoka kulelewa na mchungaji wako uliye naye. Hata kama unamuona hawezi vizuri, wewe kubali akulelee. Mkoba haukumwangusha Goliati, jiwe ndio lilimwangusha Goliati kutoka kwenye mkoba. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Kuna vitu nitakusema, Roho Mtakatifu amesema hivyo usiseme. Tuombe. Kwa sababu kuna shida moja ambayo ndani ya kanisa inatokea. Kwenye kizazi hiki Mungu ameamua kuinua watu wengi sana, kwa sababu pia shetani anainua watu wengi sana. Jiulize dunia ilivyo na vijana wengi sana waimba muziki ambao ni maarufu sana. Kwa Mungu anataka kufanya kitu na yeye kwenye kanisa. Shida moja tunakosa ndani ya kanisa, hakuna uvumilivu na hakuna kulelewa. Wazee wanatamani kuwalea vijana, vijana wanaona wazee wamepitwa na wakati. Vijana wanatamani kukaa kwa wazee, wazee wanaona nyinyi hamshauriki. Kuna shida kidogo. Sasa natamani tuombe huduma ziinuke. Wangapi ndani yao wanahisi wanatamani kumtumikia Mungu kwa namna yoyote atakavyoweza, lakini wanatamani kumtumikia Mungu? Nyosha mkono. Mchungaji, mnaona watu wote hao wanatamani kumtumikia Mungu, wote hao, wote hao. Manake wote hao wanatamani kulelewa na wachungaji, wote hao. Wangapi waliwahi mpaka sasa hivi wako wanafanya huduma? Wangapi? Hata kama unaimba, unahubiri, unafanya chochote, wewe nyosha mkono wako. Kwa hiyo hawa wote hawa ni askari, wote hawa. Haya, ngoja nirudi tena. Wangapi ambao walikuwa wanafanya huduma alafu ikafika katikati wakaacha kidogo, aidha kwa sababu mbalimbali za kifamilia, za kiroho au za kimaisha binafsi, wakaacha kidogo, wakapause, wakaingia kituoni, wakapaki. Wangapi? Nyosha mkono kama umepaki. Aha. Haya magari yote yamepaki haya. Mengine yameisha betri, si ndio? Lakini si unajua unaweza ukaibusti gari ya mwenzako eh? Ukaunganisha nyaya, alafu akipiga starter inawaka, si ndio? Alafu unapiga resi pale, betri inachaji, safari inaendelea, si ndio? Tusimame tuchaji betri kidogo. Nyosha mkono wako miwili juu namna hii. Twende kuomba kwa haraka kwa sababu tuna kazi ya neno la Mungu siku ya leo. Kuna wengine ni wazee. Usifikiri kwamba ukiwa mzee ndio huduma imekufa. Ili mradi tu hujafa, manake bado unahitajika. Siku mbili zilizopita, sijui ni hapa na ni hapa hapa, nilisikia kuna bibi anaimba. Najua yule lazima atakuwa bibi, ile sauti naisikia kabisa ni ya bibi. Yuko wapi yule bibi yule?
Na
Hajaja leo?
tembea, nina
Ah, yupo. I say, hebu piga makofi kwa ajili yake.
tembea maovu yasi
Ubarikiwe sana mama. Mungu akubariki sana. Akubariki sana. Sasa nataka nitamani nikuulize kijana uliyeko hapa, kama bibi anaendelea, wewe unasubiri nini?
bishe e Bwana
Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu sana ukakubali kuinua huduma yako. Tunaenda kuomba leo hapa.
kwa
Naona wazazi wachache ambao ndani yao wanaona watoto wao wana kitu cha kiutumishi, lakini hawajajua namna ya kuwalea.
pande
Mungu atawapa hekima namna ya kuwalea. Kuna watoto unaona kabisa huyu anakuelekea na kitu fulani cha kitumishi na kitamsaidia baadaye. Nyosha mikono yako miwili juu.
nipandishe e Bwana
E Bwana, ni kwa imani, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. E Bwana, E Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Nyanyua mikono yako miwili juu namna hii. Sema, ee Mungu wangu, nimesikia sauti yako nami nimeogopa.
Ee Mungu wangu, nimesikia sauti nami
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka, katikati ya miaka. Inua watendakazi katikati ya kanisa, katikati ya Nzega, katikati ya Tanzania, inua wazee, inua vijana, inua watoto wenye kubeba wito wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua wachungaji watakaoweza kuwalea kwa jina la Yesu. Inua roho ya utii na roho ya unyenyekevu ndani ya watu watakaoinuliwa katika huduma mbalimbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tutaenda kuomba ombi la kwanza, la pili na la tatu kwa namna tofauti. Ombi la kwanza tutaenda kuomba, tumwambia Mungu tunaomba inua watu. Wewe taja huduma unazotaka ziinuliwe ndani ya kanisa. Inawezekana uko kwenye kanisa lako unatamani wainuliwe wachungaji wengi, wainuliwe wainjilisti wengi, wainuliwe walimu wengi. Utaenda kutamka, au ni wewe mwenyewe ndani yako unajisikia una huduma fulani, taja jina lako alafu mwambie Mungu niinue kwenye huduma. Bwana Mungu, tuko mbele zako kwa jina la Yesu. Tunatamani huduma mbalimbali ziinuliwe. Tunatamani huduma za walimu, huduma za uinjilisti, karama za unabii, karama za kuponya, matendo ya miujiza, mitume na walimu waweze kuinuliwa na wachungaji mbalimbali kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wengine wako hapa wamefungwa na roho za hofu, wamefungwa na roho za hofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamani Bwana wainuliwe, tunatamani Bwana wainuliwe mahali popote walipo, vijana wenye nguvu ambao wanaweza kumtumikia Bwana waweze kuinuliwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, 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 na kwa jina la Yesu. Inuliweni sasa mifupa mikavu, huduma zilizokuwa kavu ambazo zimekuwa zimelala, ninazitabiria sasa zikasimame tena, zikapate pumzi ya Roho Mtakatifu, zikapate pumzi ya Roho Mtakatifu. Jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu mahali popote pale ulipo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu katika wito wako uliopewa. Kama ni utoaji, kama ni utoaji, kama ni karama ya masaidiano, kama ni karama ya masaidiano, kama ni aina za lugha, kama ni karama za matendo ya miujiza, kama ni uponyaji, kama ni karama za imani na karama zote ambazo Roho Mtakatifu ameziweka ndani ya kanisa, Bwana akaziinue, Bwana akaziinue. Karama zilizokuwa ndani za vijana zilizolala kwa sababu ya dhambi, wengine wametenda dhambi wakapaki pembeni. Bwana waambie kwamba wewe unafuta makosa yote na unaweza kuwarudisha tena, unaweza kuwarudisha tena. Hakuna dhambi ambayo inazidi damu ya Yesu. Hakuna dhambi ambayo inazidi damu ya Yesu. Hakuna dhambi ambayo inazidi damu ya Yesu. Wanaweza wakatakaswa, wakaoshwa na wakarudi kwenye kazi kama kawaida. Kijana, baba, mama ambaye ulimtenda yamkini Mungu dhambi ukaona inatosha hapo, la hasha, jikungute mavumbi yako, inuka tena. Jikungute mavumbi yako, inuka tena. Jikungute mavumbi yako, inuka tena, inuka tena. Usifie jangwani, usifie jangwani kwa jina la Yesu. Huduma zote zilizolala, endelea kuomba, mwambie Bwana, huduma zilizolala zikaamke, huduma zilizolala zikaamke, huduma zilizolala zikaamke. Wale waliokwisha kupaki pembeni warudishe magari yao barabarani, wale walioweka majembe yao begani wayarudishe shambani sasa, wayarudishe shambani sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Pokea, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, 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 la Yesu. Unajaa, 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 unajaa. Naona upako wa Roho Mtakatifu unashuka. Kuna watu wanavuviwa nguvu za Bwana. Pokea huo upako, pokea huo upako. Rudisha kazi yako tena, rudi kazini tena, rudi kazini tena. Usilale, usikubali kufia jangwani. Shetani asikunyonge kwenye giza. Rudi kazini, fufuka, fufua. Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka kwa jina la Yesu. Ninaachilia roho ya unyenyekevu na roho ya utii, roho ya unyenyekevu na roho ya utii, roho ya unyenyekevu na roho ya utii, kwa damu na kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, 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 la Yesu. Rapo shandarabako ramayangoroboshata rapoko shikarabasaya mandoroboshi andarabakara yandoroboshata makoriabasha mandora kandarabashia pandorobosa taramakora yendereboshata makore Shika raboshi andarabasa mandoroboshita ramakara. E Bwana, wavuvie watu wako tena, wavuvie watu wako tena, wale vijana waliochoka wakatiwe nguvu tena. E Bwana, unayatia nguvu magoti yaliyolegea na mikono iliyochoka. Kanisa linahitaji watendakazi, inahitaji watendakazi. Riposhandarabako rabashikaramayandorobosa. E Bwana, hatutaweza peke yetu. Tanzania hii ni kubwa, hatutaweza peke yetu. Mkumbo peke yake hataweza, wachungaji peke yao hataweza. Kanisani kuna mambo mengi ya kufanya, hawataweza peke yao, hawataweza peke yao. Wainulie watu wa kuwasaidia, ambao wana utii ndani yao, wana unyenyekevu ndani yao. Simamisha kanisa lako kwa upya, kwa damu na kwa jina la Yesu. Kuna nguvu za Mungu zinatembea. Endelea kuomba, usiache. Endelea kuomba. Ukijisikia kunena kwa lugha mpya, nena kwa lugha mpya. Inawezekana mwingine itakuwa ni mara ya kwanza, lakini wewe endelea tu. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Bwana anainua watu hapa, Bwana anainua watu hapa. Maeneo yote yaliyopwaya yanakwenda kujaa, yanakwenda kujaa sawa sawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Rapashi. Wapo watu ambao walimkosea Mungu, walikuwa na huduma na wakamkosea Bwana, na mpaka leo wakitaka kufanya huduma hayo mambo yanarudi kwenye mawazo yao. Weka mkono wako kwenye moyo, weka mkono wako kwenye moyo. Dhambi isikuzuie kufanya kazi ya Bwana. Hakuna dhambi inayozidi damu ya Yesu. Weka mkono wako kwenye moyo, usiogope. Idharau aibu sasa, idharau aibu sasa, idharau aibu sasa, idharau aibu sasa. Maandiko yanatuambia Yesu aliidharau aibu, aliidharau aibu, akaigongomelea pale msalabani. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Bwana anaponya huo moyo wako. Shetani anataka kukumbusha mambo yaliyopita. Neno la Bwana linasema hatupasi kuyakumbuka ya kale, yameshapita. Damu ya Yesu inanena mema, inakutakasa kwenye udhalimu wote. Unatakiwa urudi kazini, usipate hofu, usipate shaka. Ikiwa umetubu kweli kweli, damu ya Yesu inakutakasa, inakusamehe kabisa. Wewe ni askari wa kutosha, rudi tena kazini kwa jina la Yesu. Moyo wako uponywe, moyo wako uponywe, moyo wako uponywe, moyo wako uponywe, moyo wako uponywe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Kwa nini kuzisumbukia kwa bure tabu na shida za muda? Kwa nini kuzisumbukia kwa bure tabu na shida za